Wanajiuliza huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa amejificha kinoma noma bwana. Nimerudi na nimerudi kwa moto. Si unajua, labda niwape mchongo tu. Nilikuwa design kama niko ukweni hivi, nilipofika ukweni nikatambulishwa kwa baba, nikatambulishwa kwa mama. So da, nimerudi mjini kwa lengo moja tu. Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana, anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa hivi, si unajua naenda kumchukua mama.
Mchungaji afariki kwa utapia mlo baada ya kufunga siku 20. Kwa update kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelea kuhabarisha habari zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka kwamba full story hii ambayo nakupa hapa tayari iko pale YouTube. Usisahau kutembelea kuhakikisha kwamba unakwenda kupata habari yote ya ukweli na uhakika. Endelea kuwa karibu na Kaskazini Mix, usisepe. Mchungaji Brighton Samajomba kutoka nchini Zambia amefariki dunia kwa kinachotajwa kupata utapia mlo akiwa katika mfungo ambao ulikuwa unadhamiria kufikisha siku 30. Mpaka anafariki mchungaji huyo alikuwa amefikisha siku 20, hivyo zilikuwa zimebaki siku 10 tu kutimia siku 30. Kaka wa marehemu Regan Samajomba anasema ndugu yake alikuwa na kawaida ya kufunga na kufanya maombi kwa muda mrefu kuliko wengine. Katika mfungo wa siku 30, kaka wa marehemu anasimulia kuwa ndugu yake aliamua kufanya hivyo huku lengo kuu likiwa ni kuombea familia yake pamoja na waumini wa kanisa analiongoza, mshikamano pamoja na umoja uzidi kuimarika. Jambo jema alilotuachia sisi kama familia ni namna alivyofariki, sababu alikuwa karibu sana na Mungu, alisema kaka wa marehemu. Ebana, update hii imeandaliwa na Jackson Junior pia, lakini imesomwa kwako na mimi Muidini Baraka. Asante sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Shukrani pia kwa ambaye hujafanya hivyo pia, kwa sababu na imani kabisa kwamba utafanya hivyo kupitia YouTube channel yetu. Ingia tu pale, andika Kaskazini Mix. Kwa chini yake kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kuna kengele itatokea pale chini. Bonyeza tena ile kengele mara moja, utakuwa tayari ume turn on notification, utakuwa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix kupitia social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Endelea kwa karibu na sisi Kaskazini Mix, still we get you busy, usisepe.